Baba, katika jina kuu la Yesu, twaja mbele yako asubuhi ya leo Jehova, tukisema ya kwamba wewe pekee Jehova unatosha katika maisha yetu Jehova. Asanti kwa kutuonekania Jehova, asanti kwa kutufikisha nyumbani mwako Jehova. Tunajua ya kwamba sio nguvu zetu, maana tumefika mahali hapa Jehova. Imegharimu mkono wako Jehova, ndio tunatukuza jina lako, tunaliinua Jehova. Tunasema ya kwamba wewe pekee ndiye unatosha katika maisha yetu. Pokea sifa zote, pokea utukufu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, na hakuna Mungu mwingine aliye na nguvu na uweza ila wewe Baba wa mbinguni. Asanti maana umetuwezesha tukafika nyumbani mwako Jehova. Sio kwa nguvu zetu Jehova, ni neema yako imetutosha, ni damu yako imetutosha Jehova, ukatuwezesha kufika mahali hapa. Pokea sifa na upokee utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Twaja mbele yako Jehova, tukijua sisi ni wenye dhambi Jehova. Twajikabidhi mikononi mwako Jehova, tukiomba ukatutakase kila mtu Jehova, ututakase na damu yako Jehova, maana sisi ni wenye dhambi, na tukisema ya kwamba sisi sio wenye dhambi Jehova, twajidanganya Jehova. Twaomba utusamehe makosa yetu, yale tunajua Jehova na yale tusiyojua Jehova. Yote Jehova, tunaomba damu yako ikatutakase Jehova, tukawe wasafi machoni mwako Jehova, ili Baba ukaonekane katika ibada ya leo katika jina kuu la Yesu. Tuoshe na damu yako tukawe wasafi machoni mwako Jehova, ili tukubalike machoni mwako katika jina kuu la Yesu. Wakati huu Jehova, tunakuja mbele yako Jehova, tukikabidhi ibada ya leo mikononi mwako Jehova, ukatuongoze Jehova, Roho wako Mtakatifu Jehova akatue ushukani Jehova katika jina kuu la Yesu. Ukatuongoze Jehova vile umeanza pamoja nasi Jehova. Twakabidhi ibada ya siku ya leo mikononi mwako Jehova. Wale wanaofanya kazi Jehova, twawakabidhi mikononi mwako Jehova, ukawatumie Jehova kulingana na mapenzi yako Jehova, katika jina kuu la Yesu. Jehova, tunakuomba Jehova ukae pamoja nasi, uwepo wako Jehova, Roho wako Mtakatifu akatawale mahali hapa Jehova, katika jina kuu la Yesu. Pokea sifa Jehova na upokee utukufu, maana ni wewe utatuongoza siku ya leo katika jina kuu la Yesu. Jehova, hata mnenaji wa siku ya leo Jehova, tunamkabidhi mikononi mwako Jehova, ukamuongoze kulingana na uwepo wako Jehova, ukashushe Roho wako Mtakatifu Jehova, akamtumie Jehova ili akanene neno lako kulingana na mapenzi yako katika jina kuu la Yesu. Pokea sifa, maana utamuongoza na utamtawala na Roho wako Jehova atatawala mahali hapa Jehova, na neno lako Jehova litakubalika mahali hapa katika jina kuu la Yesu. Pokea sifa Jehova na upokee utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Jehova, hata uongozi wa kanisa hili Jehova tunaukabidhi mikononi mwako Jehova, tukianza na wazee wa kanisa Jehova, na wakabidhi mikononi mwako Jehova. Endelea kuwaonekania kila mtu Jehova, wajua kwa majina yao Jehova. Naomba ukawabariki, naomba ukawauinue Jehova, ukawapatie hekima Jehova, ukawapatie nguvu Jehova wanapoendelea na kutumikia kanisa hili Jehova, hata kuongoza kanisa hili Jehova. Tunaomba uwepo wako Jehova ukawe pamoja nao katika jina kuu la Yesu. Waongoze kila kitu Jehova wanapoendelea, maana wewe ni Mungu unaye nguvu na mamlaka katika jina kuu la Yesu. Jehova, tukabidhi watoto wa madhabahu hii mikononi mwako Jehova. Endelea kuwazingira na damu yako Jehova, wakiwa manyumbani Jehova, hata wanaporudi shuleni Jehova, siku ya kesho Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova. Waendelee kuwaonekania, waendelee kuwazingira na damu yako Jehova, wasipate mabaya Jehova, ili damu yako Jehova iwatoshe Jehova. Waendelee na masomo vizuri Jehova, waendelee hata kutumika manyumbani mwao Jehova, kwa wazazi wao Jehova, kulingana na uwepo wako Jehova na kulingana na mapenzi yako Jehova. Tunaomba uwaongoze Jehova na wasipate maovu Jehova, maana kuna mambo mingi inayopatikana Jehova. Tunaomba watoto wa hii madhabahu Jehova, uendelee kuwazingira na damu yako Jehova, wasipate maafa yote Jehova, lakini Jehova wapate amani yako Jehova katika maisha yao katika jina kuu la Yesu. Hata yuthi Jehova tunawaikabidhi mikononi mwako Jehova, endelea kuwaonekana Jehova. Wakati huu Jehova ni wakati mbaya Jehova, ni siku zile za mwisho Jehova. Tunaendelea na kuwakava na damu yako Jehova. Endelea Jehova kuwazingira na damu yako Jehova, maana damu yako ikiwazingira Jehova hawatapata mabaya Jehova, lakini Jehova wataendelea kulindwa na wewe Jehova, wataendelea kuongozwa na wewe Jehova, na hakuna jambo baya Jehova litawapata katika jina kuu la Yesu. Pokea sifa Baba na upokee utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu Jehova. Washirika na wakabidhi mikononi mwako Jehova, endelea na kuwabariki Jehova hawa wanaoitwa na jina lako Jehova. Jehova na wakabidhi mikononi mwako, uendelee kuwabariki Jehova. Wale tunao mahali hapa Jehova, uonekanie Jehova kulingana na mapenzi yako Jehova. Kunao mahitaji wako nayo mioyoni mwao Jehova. Tunaomba Jehova, kuna wengine wagonjwa Jehova, kunao wengine wanatamani Jehova uwahudumie kulingana na mapenzi yako Jehova kwa mahitaji yao Jehova. Tunawakabidhi mikononi mwako Jehova. Wewe ndiye unawajua na mahitaji yao Jehova. Wewe ndiye unawajua na majina yao Jehova. Tunaomba kulingana na mapenzi yako Jehova, ukawahudumie kila mtu Jehova, wasitoke mahali hapa bila kukuona Jehova. Tunaomba Jehova, wale wanaohitaji kazi Jehova, wale wanapohitaji amani katika moyo wao Jehova. Jehova, naomba ukawakubali na ukawaonekanie na ukawashindanie Jehova, chochote wanachohitaji Jehova, ukuwe mwongozo wao katika jina kuu la Yesu. Hata wakati huu Jehova, kuna washirika ambao tunakuanga nao mahali hapa Jehova, hawako mahali hapa Jehova. Wengine wako manyumbani Jehova, wengine wako shughuli mbalimbali Jehova. Tunawakabidhi wote mikononi mwako Jehova. Endelea hata wao kuwazingira na damu yako Jehova. Endelea kuwafungua wanaofungwa Jehova na mambo ili wasije nyumbani mwako Jehova. Tunaomba ukawafungue Jehova, ili Baba tuendelee kuendelea pamoja nao Jehova. Tukiwaona Jumapili ijayo Jehova, ukiwawezesha Jehova, tutashukuru na tutainua jina lako. Pokea sifa, maana wewe ndio utawaongoza, wewe ndio utawapatia nguvu ili wafike nyumbani mwako Jehova, maana hakuna kwingine kwa kukimbilia Jehova. Jehova, ila ni hapa kwa nyumbani mwako Jehova. Waongoze na uwaonekanie mahali wako Jehova, na uwazingire na damu yako, na kilicho kinachowafunga Jehova wasiingie nyumbani mwako Jehova. Tunawafungua katika jina kuu la Yesu, maana shetani hana nafasi katika maisha ya watu wako Jehova. Shetani ameshindwa na hana nafasi katika jina kuu la Yesu. Tunaomba ukawafungue na uwazingire na damu yako Jehova. Wanapofika mahali hapa Jumapili ijayo Jehova, tutalishukuru na tutailinua jina lako. Tubariki Jehova kulingana na mapenzi yako Jehova, maana wewe ni Mungu wetu Jehova. Tunalikabidhi hata taifa letu mikononi mwako Jehova. Tukianza na kiongozi wetu President Ruto Jehova, tunamkabidhi mikononi mwako Jehova. Uendelee kumuonekania Jehova anapoendelea kukutumikia watu wako Jehova. Tunamkabidhi mikononi mwako Jehova anapoendeleza kutawala katika hii taifa letu Jehova. Tunaomba Jehova ukampatie hekima, maarifa Jehova, ili aongoze hii nchi kulingana na mapenzi yako, si kulingana na mapenzi yake Jehova, lakini tunaomba Roho wako Mtakatifu awe anamtawala Jehova, ndio nchi yetu ikue sababa katika jina kuu la Yesu. Hata wale walioko chini yake Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova. Wote Jehova unawajua na majina yao Jehova, hadi yule wa chini Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako. Uendelee kuwaongoza Jehova, ili waendelee kuongoza hili taifa na hekima Jehova, katika jina kuu la Yesu, ili mambo yote yaende sababa Jehova, katika jina kuu la Yesu. Wacha tunaomba damu yako Jehova itoshe katika hii taifa, kila kona katika hii nchi yetu Jehova. Tunaomba damu yako iendelee kutawala, damu yako iendelee kutosha katika jina kuu la Yesu. Pokea sifa Mwokozi wetu, maana wewe ni Mungu wetu na utakuwa pamoja nasi tunapoendelea na ibada ya leo Jehova. Hapo tumefika Jehova, hata kumalizia, tunaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi katika jina kuu la Yesu. Twajikabidhi mikononi mwako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu pamoja na sisi Jehova, na utatuongoza na utatulinda na utatutendea mema kulingana na mapenzi yako. Pokea sifa Baba, pokea utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Na ni katika jina kuu la Yesu twaomba na kuamini.
Bwana wangu nitakuimbia,
Twalibariki jina lako mfalme wa ajabu, asubuhi njema. Tuikupa sifa na utukufu kuona hawa vijana ambao umewadumisha na umewaweka timamu na imara, twasema ni asante. Twakushukuru kwa ajili ya wale ambao wameweza kuja kwa likizo ya muda, tunawabarikisha na kuwakaribisha hata nyumbani katika jina la Yesu Kristo, na hata watakapokuwa wakijiandaa kurudi wiki ambayo tumeianza, tunawakabidhi mikononi mwako ya kwamba utakuwa pamoja na wao wanapoendelea katika muhula, sehemu ya pili ya muhula huu wa kwanza wa mwaka katika jina la Yesu Kristo. Washindanie katika masomo yao na uzidi kuwapa hekima na nguvu ya kuendelea pia kusimamia imani ili walioamini ndani ya Kristo. Na hata wale wengine ambao tumekuwa na wao hapa kila wakati, uzidi kuwabariki na kuwadumisha katika Kristo, na zaidi roho zao zikazidi kutamani kubaki waaminifu kwako, mfalme wa ajabu. Twakusifu na twakuinua, maana hili ni ombi letu la imani kwake Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Justice and righteousness abide. Do what is right in every encounter. Trustworthy, honest, kind and true. Let justice, peace, and reconciliation reign over us forevermore. Jesus, our Lord, the Prince of Peace, Spirit of love through God of peace, kindness, compassion, all that is noble, reflect the faith that we confess. Let justice, peace, and reconciliation reign over us forevermore. Wondrous creation of our God, beauty and splendor to behold. Strive to protect, respect, love and honor, quick to defend our livelihood. Let justice, peace, and reconciliation reign over us forevermore. Jesus, reconcile us with God. Heal us, forgive and restore us. Living together, loving each other, all our hopes on you remain. Let justice, peace, and reconciliation reign over us forevermore. Let justice, peace, and reconciliation reign over us forevermore.
Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kuambia mwenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani akapata kuambia mwenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Msamaria alionja akapata Yesu moyoni. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni.
Hapo 21 na Mungu atatubariki. Majina ni Charles Bogo. Yohana ni 4 mstari wa 21, mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, usinisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu kukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduao halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wa mwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduao yeye amewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakamtajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabii, Rabii, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, nitayatenda mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Hamsemi nyinyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu muyatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye apokea mashahara na kukusanya matunda kwa uzima wa Milele, ili naye apandaye na yeye avunaye apate kufurahi pamoja, kwa maana hapo neno hili huwa kweli, mmoja hupanda akavuna, mwingine mimi niliwatuma muyavune yale msiyoyatabikia, wengine waliotabika, na nanyi mmeingia katika tabu yao. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kuwa kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kikwea, naye akakaa huko siku mbili. 40, tuko 41. Watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake. 42 na ndio ya mwisho. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wale si kwa sababu ya neno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Barikiweni sana, neno linaendelea.
Wetu mwenye rehema nyingi, katika jina la Yesu Kristo twanyenyekea mbele zako tukitamani sana kusikia kutoka kwako Bwana yale ambayo umetutengenezea. Nasi twafungua roho zetu kulipokea neno lako kama jinsi ambavyo umelituma, tukiomba kwamba likawa la kubadilisha mawazo na mienendo yetu ili tukaendelea kufaa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Nimejiachilia mikononi mwako Bwana kuweza kunitumia kadri ya mapenzi yako. Ujidhihirishe na ujitukuze, na nyenyekea ili wewe uweze kuonekana Bwana. Naomba niwe nipunguke nawe uongezeke ili uweze kujivutia wengi kwako, mfalme mwenye enzi. Ni kwake Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Tuweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nashukuru Bwana adhuhuri njema kwa sababu ya kunipenda na kuniwazia vyema na hata kunipea nafasi ya kusimama hapa tuweze kugawa neno la Bwana kama mapenzi yake yalivyo siku ya leo. Kwa walio wageni, jina ni Robert Kamau Macharia na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Neno ambalo liko mbele zetu kichwa chake ni ushuhuda wa uamsho, na tunaelekezwa kule na kipindi cha mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu ana kwa ana. Na nikiwapea historia kidogo tu kuhusu Wasamaria na jinsi ambavyo ilikuja ikawa kwamba hawaelewani na hawasikizani na Wayahudi, ni kwamba katika ibada ya kwanza, nashukuru dada yetu Grace, maana nilikuwa namwambia somo la kwanza ni kitangulizi cha neno ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu, maana kitabu alichosoma Yeremia 29 kuanzia mstari wa kwanza ukaenda mpaka mstari wa 4, tunaona Mungu akiongelesha ama akiongea na Waisraeli kuhusu mahali ambako walikuwa wameshikwa mateka, na Wakati Waisraeli waliposhikwa mateka na nchi ya Wababilonia na wengine nchi ya Washuru, wale ambao waliobakia katika nchi ya Israeli, ambao wengine wao hawakuwa na nguvu na uwezo wa kuenda katika nchi ya watekaji nyara, walibaki kule. Na mfalme wa Ashuru, ukiangalia kitabu cha Wafalme wa Pili 17 kuanzia aya 24, mfalme wa Ashuru ama Ashuri alikusanya makabila matano na akayaleta nchi ya Israeli, ambako wale wachache waliokuwa wamebaki. Na hawa watu walioletwa wakawa hawajui kumwabudu Mungu na kumtolea sadaka kama vile wale Waisraeli walioshikwa mateka walivyokuwa wakifanya. Na sasa ili waweze kujua ama kukaa kama Wayahudi ama Waisraeli, wakawa na tabia ama wakaelekezwa kuoana na Waisraeli ama Wayahudi ambao walikuwa wamesalia kule, na wakazaa makabila ambayo walikuwa yamechanganyana sana. Na hapo ndipo Wayahudi waliporudi wakaona kwamba hawawezi kuchanganya maisha yao ama hawezi kuchangamana na wale ambao walikuwa wamebaki kule nchi ya Samaria. Maana hao Waisraeli walikuwa ama Wayahudi walikuwa naona hawa wamejiingiza kwenye dhambi, wamejicontaminate, hawa sio pure breed ya Wayahudi. Na Wayahudi wakajitenga na Wasamaria, na wakawa hakuna jambo lolote walikuwa nataka wawe na uhusiano pamoja na wao. Ikawa ya kwamba hata Wayahudi walipokuwa wakitaka kwenda ng'ambo ya Yerusalemu kutoa kafara ama kwenda maombi, ikawa walikuwa nazunguka mbali sana, hawangeweza kupitia kijiji cha Saikari ambako ni Wasamaria walikuwa wakiishi kule. Na sasa hapa ndipo Yesu amepitia. Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, na sababu Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya kila mtu, hangewatenga Wasamaria kama vile ambao Wasamaria walikuwa wametengwa na Wayahudi. Na alipokuwa akipasulia kile kijiji cha Saikari ambapo ni Wasamaria pekee walikuwa wakiishi kule, hapo kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Na tunajua kwamba mwili wa mwanadamu huchoka, mwili wa mwanadamu huwa na njaa, mwili wa mwanadamu hulia na husononeka na yale madhara mengine ambayo hupata mwili wa mwanadamu. Na sasa kwa sababu huyu ni Mungu ako ndani ya mwili wa mwanadamu, huyu mwili wa mwanadamu ukawa umechoka, na akaenda akakaa kando ya kisima ambacho kilikuwa kimechimbwa na Yakobo na akampea mwanawe Yusufu zama za kale. Hapo ndipo mwanamke Msamaria anakuja kuteka maji, na neno la tuambia kwamba ilikuwa ni mchana sana. Maandiko mengine huwa yanasema ilikuwa ni kama saa 6, maana huelezea kwamba jua lilikuwa pale katikati, na tumezoea kwamba jua likiwa katikati ni masaa ya saa 6. Akaja kuteka maji. Kwa nini huyu mama alikuja kuteka maji saa kama hizo? Mbele tunajua kwamba wamama wengi ama hata nyakati zile, wakati wa kuteka maji ama kuchota maji, wakati mzuri ni asubuhi mapema kabla jua lijawaka sana, ama jioni wakati jua limetuliza makali yake. Sasa huyu mama amekuja kuteka maji na amempata Yesu pale kwenye kisima, na wakawa na majibizano naye Yesu, na Yesu akamuomba maji. Hapo ndipo Msamaria analeta zile itikadi zao ya kwamba Wasamaria hawana lolote la kufanya na Wayahudi, wala Wayahudi kuwa na lolote la kufanya na Wasamaria.
Kwa sababu ilikuwa imekubalika ya kwamba wao wakae kule na sisi tukae huku, hakuna jambo tutakaloshirikiana pamoja. Na sasa huyu mwanamke, sababu anaona Yesu, anajua ni Myahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajulikana pia kwa mavazi yao na mienendo yao. Kwa mfano, ukitoka hapa uende Masaini, hautahitaji kuambiwa huyu ni Maasai. Mienendo yake, mavazi yake, utajua huyu ni Maasai. Kwa hivyo Msamaria alijua huyu ni Myahudi, lakini hakujua ni Myahudi aina yupi. Na ndiposa anamwambia sisi hatuna uhusiano na nyinyi Wayahudi. Ndiposa Yesu akamwambia, laiti ungelijua kipawa cha Mungu ambacho amekupea na anayekuomba maji ni nani? Kipawa cha Mungu ni Kristo, ambapo hakuna kipawa kingine Mungu alitupea wanadamu na ambacho angeweza kutupea zaidi ya Kristo. Kwa hivyo Yesu anajipendekeza ama anajipresent kwa huyu mama kama kipawa ambacho Mungu amekitoa kwake yeye mwenyewe. Na zaidi akamwambia, kama ungelijua anayekuomba maji, basi ungemuomba maji akupee ya uzima. Yesu anapoongea na huyu mwanamke, mawazo ya Yesu ya katika ulimwengu wa kiroho. Lakini huyu mwanamke majibizano ambayo anamjibu Kristo au katika ulimwengu wa dunia au katika kimwili. Na ndiposa anaenda kumwambia ya kwamba utatoa wapi kamba ya kuchota maji? Hauna kitekeo cha maji na hauna kamba ya kuweza kuingiza kwenye kisima, hata kama uko na kitekeo, ili uweze kuyatoa yale maji. Na yeye mwenyewe anamwambia Kristo, hiki kisima kina chake ni kirefu sana, maji yako mbali sana. Yesu akaendelea na akamwelekeza kuhusu maji ambayo Yesu angempa, ya kwamba akishayanywa ndani mwake kutakuwa kukibubujika maji ya uzima ama maji yaletayo uzima. Na mwanamke, sababu katika mawazo ya kiulimwengu, anamwambia Kristo, basi nipe hayo maji ili niache kuwa nikija hapa kuyachota haya maji. Kama ingekuwa ni leo, huyu mwanamke angemwambia Yesu, tafadhali niwekee pipes zikuje kwangu. Kwa sababu huyu mwanamke tutaona baadaye ni kwa nini alikuwa akikuja kuchota maji masaa hayo. Yesu akamwambia, nenda uniletee mumeo. Kwa njia nyingine anamwambia mwanamke, niletee identification yako, kwa sababu wanawake Wayahudi walikuwa wanajitambulisha na wanaume. Mwanaume ndiye alikuwa ni kama kipande, identity card ambayo sisi huibeba. Na ukikumbuka katika Isaia 6, neno la Bwana linasema ya kwamba siku yaja ambapo wanawake 7 watataka kuitanishwa na mwanaume mmoja. Ni kwa sababu enzi zile identification ama kitambulisho cha mwanamke ilikuwa ni mwanaume. Na ndiposa sasa huyu mwanamke anaambiwa, nenda leta kitambulisho chako, nenda leta kitu ambacho nitaweza kukujua zaidi, nikujue background yako, nijue umetoka wapi, ulizaliwa wapi, uko vipi. Na ndiposa huyu mwanamke akamwambia, sina mume. Na Yesu akamwambia, umenena vyema, kwa sababu hata uliye naye kwa nyumba yako sio mumeo. Na akaendelea na akamwambia kwamba umekuwa na wanaume 5 hapo awali, na sasa hata uliye naye kwa nyumba sio mumeo. Bwana apewe sifa. Yesu akaendelea na kumsaidia huyu mwanamke, na huyu mwanamke akakubaliana na mawazo ya Yesu, kwa sababu alijua ni kweli hata huyu aliyeacha kwa nyumba pengine amelala sio wake. Na Hili ndilo linalotuashiria ama linatuwezesha kujua ni kwa nini huyu mwanamke alikuwa anakuja masaa ambayo jua limewaka sana, kwa sababu alikuwa naamini atasemezwa na wanawake, watamsengenya. Alikuwa anajulikana ni husband snatcher, kama vile ambavyo sisi huwaita leo. Bwana asifiwe. Na hakuna mwanamke anaweza kubali ama anaweza kufurahia kuitanishwa na jambo kama hilo. Hata kama anajua hivyo ndivyo anayofanya, hawezi furahia ama akuja asimame hapa mbele aseme mimi naitwa Nancy Wangari na mimi ni husband snatcher na ninaishi. Hakuna anaweza kukubali. Hata akijua kabisa matendo ambayo anafanya, hawezi furahia akiitanishwa na jambo hilo. Na ndiposa anaondoka kwake masaa ambayo anajua wanawake wako kwa nyumba, wako busy wakipika. Hayo ni masaa ya lunch. Wako kwa nyumba wakioka mikate, wakitengeneza chakula cha jamii yao. Kwa hivyo hawataniona nikipita. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya aibu ya maisha aliyokuwa akiyaishi. Na baadaye tunamuona akimwamini Kristo. Na anamwamini kwa njia ipi? Anamwamini Kristo kwa njia ya yeye kwenda kuambia watu wa kijiji chao, hebu njooni. Alikuwa akiita mpaka wanaume na pengine hata wengine ambao walikuwa ni part ya the past five, kati ya wale tano waliokuwa wamepitia kwa boma yake, hatujui na Biblia ituambii kila mmoja alikuwa anakaa period gani kwake, hatujui. Hatujui kama mtu alikuwa anamaliza na mmoja wiki moja, ama alikuwa anamaliza na mmoja mwezi moja, ama alikuwa anamaliza na mmoja mwaka mmoja mzima. Lakini jambo tunalolijua ni kwamba alikuwa kwake ni kama, na si attachment wanaume walikuwa naenda huko, tunajua ni nini ilikuwa inawapeleka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapoenda kuambia watu wa kijiji, watu ambao wanamjua, watu wanajua yeye ni husband snatcher, yeye watu ambao wanajua mienendo yake ambayo imepita, ni kumaanisha ya kwamba amemwamini Kristo sasa, amekubali makosa yake. Na ndiposa wakati mtu amemwamini Kristo na anakuja hapa mbele kushuhudia, huwa haoni aibu ya kusema yale aliyokuwa akiyafanya. Hawezi kuaibika kusema mimi ndio nilikuwanga mwizi. Hawezi kuaibika akisema mimi nilikuwa nafanya biashara zangu Koinange, kwa sababu maisha yake yamebadilishwa na yeye siye yule aliyekuwa akienda kuteka maji hapo awali, ni mwingine, amebadilishwa, amekutana na mwanaume asiye kama wanaume wale wengine ambao walikuwa wamepitia watano. Bwana apewe sifa. Na sasa huyu mwanamume wa saba ambaye amekumbana naye amemuondolea aibu yote, amemuondolea shida zake, ameondoa kiu chake, kiu ambacho kilikuwa ni cha mwili, na akampea kiu ambacho ni cha kiroho, ambako hata baada ya kupata hicho kiu amepata kiu cha kiroho na amepata shibe ama maji ya kumalizia kile kiu. Na ndiposa ako na ujasiri, hana aibu tena, anaenda kuita wanakijiji, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hana aibu tena. Amewaita watu wa kijiji chao, amewaita wanaume, amewaita mpaka wanawake, ameita mpaka wale wengine ambao walikuwa wamemchukia, ambao pengine hata pengine kuna walikuwa wamemchemshia maji wakigoja tu siku moja apitie karibu aoshwe na maji moto, kama ambavyo katika nchi yetu mambo kama hayo hufanyika. Aliwaita wote wenye alinyang'anya waume zao, na akaita hata wale wanaume ambao waliwahi kupitia kwake, akawaleta na akawaleta mbele ya Kristo. Naye Yesu akawanenea, akawapa yale maji, akawamalizia kiu chao. Na baada yao kumaliziwa kiu chao, tunaona wakitoa ushuhuda wakisema ya kwamba tumeamini kwa sababu sio hatujaamini kwa sababu umetuambia Peke yake, bali tumeamini kwa sababu sisi wenyewe tumejisikilia na masikio yetu. Bwana apewe sifa. Sisi kwa wenyewe tumeyasikia na tumemuona. Huyu ndiye Masia, huyu ndiye Masihi aliyetabiriwa anakuja. Angalia hiyo, tuseme tu transformation ya mtu ambaye alikuwa kwenye giza, ametoka kwenye giza baada ya kuangaziwa nuru naye Kristo, na sasa yeye ameenda kukuta wengine ambao aliowacha kwenye giza, anawaleta kwenye nuru. Bwana apewe sifa. Anamwambia njooni mumuonje, maana nimemuonja na amebadilisha maisha yangu. Kuna ule wimbo ambao si uimba kwamba washamania na hinya wa Ngai, lakini sisi tunafanya makosa, tunasema no muhaka ugaruruke. Sio hiyo. Bwana apewe sifa. Si ati ukikutana na nguvu za Mungu unapinduka. Hapana. Bwana asifiwe. Ni kubadilishwa katika maisha yako. Na pengine wakati unaiba, badala ya kudemonstrate useme no muhaka ugaruruke, afadhali useme no muhaka ugaruruke. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hii kugaruruo, kubadilishwa kunatoka ndani ya moyo wako. Ni ndani mwako kumepatikana hayo mabadiliko. Moyo wako umebadilishwa, hata mawazo yako yamebadilishwa, kwa sababu umekutana na mwanaume asiye kama wale sita. Umekutana na mwanaume ambaye hafanani na wale ambao umewahi kutana wao. Umekutana na mmalizaji kiu chako, umekutana na atakaye kuwezesha kumwabudu Mungu katika kweli na roho. Ukumbuka huyu mwanamke alikuwa analinga na ule mlima ambao Wasamaria walikuwa wanaenda kuabudia. Kuna mlima ulikuwa unaitwa mlima Gerizimi. Hapo ndipo Wasamaria walikuwa wanaenda kuabudia. Na sasa yeye alikuwa anasema nyinyi Wayahudi mnaenda kuabudia Yerusalemu. Na Yesu akaenda kwa hatua kumwelezea ya kwamba siku yaja na imefika ya kwamba waabuduo Mungu itabidi wamwabudu katika kweli na roho, kwa sababu Mungu ni roho. Bwana apewe sifa. Na ndiposa wakati mwingine mimi husumbuka katika moyo wangu, wakati especially sisi watu wa PCEA tunapoambia makanisa yale mengine ati hao ati makanisa ya kiroho, si huwa tunasema hivyo? Sababu tunasikianga wakiomba kwa ndimi, tunafikiri huko ndio. Hata sisi PCEA, sisi ni kanisa la kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaabudu Mungu ambaye hatumuoni. Sababu ni Mungu aliye roho na tunaabudu roho. Kwa hivyo kama tunamwabudu tusiyemuona, kama tunamwabudu roho, basi sisi pia ni wa kiroho na tunamwabudu katika kweli na roho, kwa sababu hatutafutilii maneno. Tunapomwabudu, maneno ambayo sisi huyatumia yote huwa tunayatoa katika maandiko. Bwana apewe sifa. Tunapomwambia wewe ni Mungu wa kweli, si Biblia inasema yeye ni Mungu wa kweli. Tunapomwambia yeye ni Mungu aliye jana, leo na milele, si Biblia inasema ni hivyo. Tunapomwabudu ya kwamba yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hayo ni mambo ya kweli, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyo. Bwana apewe sifa. Na basi kiroho kinakujia wakati unaamini bila kumuona. Unamwamini ya kwamba yale unayomwambia anayasikia. Bwana apewe sifa. Msamaria aliyekuwa ametengwa, ambaye hakuwa na nafasi katika society ya wakati ule, mwanamke ambaye watu wangetaka kuitanishwa naye, hata kama pengine angeingia kikundi cha wamama, ungeona pengine wakiondoka mmoja mmoja, akisema kama huyu ameingia hii kikundi, mimi nimejiondoa, kwa sababu hautaki lolote linalohusiana na huyu mwanamke. Ikawa yeye sasa ndiye atakaelekeza watu njia. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye hakuwa na maana, mtu ambaye hakuwa na tumaini, ikawa sasa yeye ndiyo mwinjilisti, ushuhuda wake unavutia watu. Bwana apewe sifa. Tukiangalia katika John chapter 5, Yohana 5, tumuona Kristo akimponya mtu ambaye alikuwa na shida tatu pamoja. Alikuwa ni kiwete, alikuwa ni kipofu na alikuwa ni kisiwi. Imagine that combination. Hauwezi kutembea, we ni kiwete.
Hawezi sikia na hawezi ona. Unajaribu, hebu fikiria kwa ndani yako, huyo ni mtu maisha yake inakaaje? Ya kwamba wewe ni kiwete na hawezi ona na hawezi sikia. Kitu ya kwanza, wewe ni kiwete, hawezi enda kazi, hawezi jitafutia kibarua. Pili, hata watu wakikuongelesha hawezi sikia wanasema nini, juu ni kisiwi. Hata ukiitwa na watu tuelekee huku, hawezi ona kwa sababu ni kipofu. Na Mungu ama Kristo akamponya, na huyu mtu akawa ni ushuhuda kwa kijiji kizima. Katika Mathayo 12:22 twamuona Kristo akimponya mtu ambaye pia alikuwa amepagawa, alikuwa na mapepo yamemkalia, na pia alikuwa hasikii na hangeweza pia kunena. Kristo akamfanyia muujiza, akamponya, naye akaenda akishuhudia. Katika John 11, Mungu yama Kristo akaenda akamfufua Lazaro. Na Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki wa Yesu na familia yake, yani Maria na Martha, walikuwa ni marafiki wake Kristo. Wakati alipogonjeka na akafa, na Kristo akaja akamfufua baada ya siku 4, hawa walienda wakitoa ushuhuda ya jinsi ambavyo Kristo amewatendea. Bwana apewe sifa. Kunazo nyingi, ninaweza quote nyingi sana ambazo Kristo mambo mengi ambayo Kristo aliyatenda na watu wakabaki wakitoa ushuhuda. Hata yule kipofu aliyepakwa matope kwa macho na akaambiwa nenda ukanawe uso katika kisima cha Siloamu, na akaweza kupona. Alirudi akitoa ushuhuda. Bwana apewe sifa. Na hata Mafarisayo walipomwingilia, ikafika mahali baada ya yeye kusumbuliwa na Wasamaria, aliwauliza, hata nyinyi je, mwataka kumwamini Kristo? Aliposa hapo wakamrusha nje na wakamfukuza. Na wazazi wake pia walikuwa wanaogopa, kwa sababu walikuwa wanaogopa kutoa ushuhuda wasije wakatengwa katika society kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa Kristo. Siku ambazo tunazoishi siku hii ya leo, nchi nyingi sana hata kutoa ushuhuda imekuwa ni ngumu, kwa sababu kama kuna wakati Ukristo umechukiwa katika historia ya Ukristo ni wakati huu tunapoishi. Miaka kuanzia 15 imepita kuja hapa mahali tumefika, Ukristo umechukiwa zaidi, na watu wengine wanaona kana kwamba kuokoka ni ujinga, ingawa Paulo aliwaambia Wakristo wakati ule ya kwamba hili neno la Mungu ni ujinga kwa wapoteao. Kwa hivyo hili neno halijaonekana ni ujinga leo hii. Hata wakati wa Paulo lilionekana ni ujinga kwa wale waliokuwa wakipotea, lakini akawaambia kwamba ni nguvu za Mungu kwa waaminiao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe ambao umeamini, nataka kukuhimiza adhuhuri ya leo ya kwamba uko na nguvu za Mungu kwa sababu uko na neno la Mungu, neno liishilo katika moyo wako. Msamaria alifanya mabadiliko makubwa kwa kijiji kile, hata wakaamini, wakasahau ya kwamba huyu ni yule mwanamke tuliyekuwa tumemtenga, na sasa wanaamini neno lake. Hawangeamini lolote kabla ya yeye kukutana na Yesu. Na alipokutana na Yesu, maisha yake yakabadilika. Na alipobadilika akawa na ushuhuda. Na ndiposa neno la Bwana lasema aliye na mwana ako na ushuhuda. Bwana apewe sifa. Maana maisha aliyokuwa akiishi hapo awali yamebadilika. Amewekwa ushuhuda katika maisha yake. Ulimi wake wa kudanganya wanaume umebadilika kuwa ulimi wa kuita wanaume waje kwake Yesu. Ulimi wa kuwatukana wanawake waliokuwa wakimsemeza umebadilika ukawa ni ulimi wa kuwaelekeza wale wanawake ambao walikuwa ni mahasimu wake kwake Kristo. Bwana apewe sifa. Nataka kutoa ushuhuda ninapomaliza. Jana jioni, wale ambao waliweza kuona news za Citizen, kuna mtu mmoja ambaye alitekwa nyara na akaibiwa fedha na alikuwa anaenda hospitali. Kuna waliona hiyo hadithi?
Na akanyang'anywa, alikuwa na gari likavunjwa na shilingi 450,000 zikapotea zikaenda. Na one alikuwa ni mgonjwa, ameenda kuona daktari. Na mwizi amemfuata, anamchungulia, anamwangalia vile anakaa ili wale wako nje wamalize kazi. Na kwa video wanaonekana wakimpigia simu wakimwambia kazi imemalizika, sasa njoo. Asubuhi nilipotumiwa hiyo clip, nikakumbuka Paulo akisema hakuna jaribio ambao hukukuta wewe ambalo halijakuta mwingine mahali pengine. Bwana apewe sifa. Na nikakumbuka jinsi yale ambayo niliyapitia jana. Jana saa 6 na dakika 22 hivi nilitoka bank pale Samia Industrial Park, Mombasa Road. Nikashika njia, nimetoa pesa, nimeshika njia naenda nyumbani. Nikiwa Mombasa Road nikasikia nimeshikwa na haja ndogo. Nikaingia kwa Naivas, nikapaki gari hapo, nikaingia choo ambacho hakiko mbali. Ilinichukua kama dakika 5 kurudi kwenda kwenye gari langu, nikakuta kifaa cha kufungua mlango kimekuwa tampered with. Kuna mtu alikuwa anajaribu kukifungua na akakiharibu. Nikajiuliza kwa nini naendelea kuchungulia pande lingine, nikaona kuna mwangaza naona ndani ya gari. Nikazunguka upande wa kushoto wa gari, nikakuta kioo cha mlango wa mbele kimepasuliwa chote na kimemwagwa ndani, na mahali nilikuwa nimeweka pesa pamefunguliwa na zimeenda. Nilisimama nikaangalia, nikauliza watu walikuwa karibu hapo, mumeona watu walikuwa hapa? Wakaniambia hawajaona mtu. Nikaingia kwa restaurant iko hapo inaitwa Coffee East, nikawauliza kuna mtu mumeona pale? Wakaniambia hapana. Nikamwambia nimeibiwa na gari yangu imevunjwa. Sasa wako na kamera hapo. Tukaenda kwa management, tukaangalia kwa CCTV, nikaona gari, nikiingia kuna gari ilikuwa nyuma yangu, nikipaki toka wakati unalipia ile kadi ya parking, kulikuwa na gari ilikuwa nyuma yangu, na kumbe ilikuwa ni hiyo gari iliniandama kutoka kwa bank. Wakanifuata Mombasa Road. Nilipopaki hapo sasa wakajua hii ndio time nzuri sana ya kustrike, na wakazibeba. Lakini jambo ambalo lilinitia moyo ni kwamba sababu watu wa aina hiyo huwa wako armed, wanakuwa na bunduki wengi wao. Ndiposa mahali wataona sasa ni kama imewashinda, watasababisha ajali ya kufake ndio utoke, sasa wafanye kazi yao. Nikajiambia pengine wangegoja tukifika pale mbele wanitege wafanye hivi na hivi, na pengine wataangalia juu nimeona sura zao, na pengine wanipige risasi na yale mengine wangewafanya, ama pengine nidungwe kisu. Nikawa na jambo la kushukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Maana niliona wokovu wa Bwana, ya kwamba Mungu anaweza tumia jambo lolote kukuondoa kwenye shida. Alitumia shida ya mkojo, na haikuwa hata imenikaza sana. Nikasikia nipaki, wacha nisiendelee mpaka Mlolongo, kuna vitu nilikuwa naenda kununua, wacha nipaki hapa nijisaidie niendelee na safari. Kumbe ni Mungu ananiondoa katika laini ya hatari. Bwana asifiwe. Si huyo ndio Mungu? Katika moyo wangu ninasikia nina furaha ya kwamba hata kama fedha zilienda, uhai niko nao. Fedha nitatafuta zingine na hawakubeba zote, siwezi kukosa chakula. Bwana apewe sifa. Lakini uhai niko nao, kwa sababu pengine leo hii tungekuwa tunaongea kuhusu jambo lingine. Bwana asifiwe. Na nikakumbuka mnamo Jumatano wakati nilitumiwa program ya kuhubiri siku ya leo. Huwa program inatumwa zaidi ya mwezi mmoja, unaokaa ukikumbushwa. Kwa moyo wangu nikafikiria nipee dada Grace wa district ya St. Matthew ahubiri Kiingereza na mimi nihubiri Kiswahili. Na Jumatano nikafikiria ama niambie Grace ahubiri zote mbili. Kabla nimwambie, akanitumia message Ya the readings zake ndio ni combine nitumie secretary. Kitu kingine ikaniambia katika moyo wangu, hapana, we endelea vile mlivyopanga. So jana jambo hilo lilipofanyika, na ninakumbuka kwamba topic ya leo ni ushuhuda wa uamsho, nikaona Bwana kuna kitu ameweka katika moyo wangu, anataka nitoe ushuhuda wangu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Sio ushuhuda wa mtu mwingine. Pengine ningekuwa natoa ushuhuda wa Odhiambo, huyu ambaye aliibiwa jana akienda hospitali. Bwana alitaka nitoe ushuhuda wangu ya kwamba vile nilivyoona wokovu wake, mkono wa wokovu wa Bwana ulivyokuwa juu yangu. Bwana apewe sifa. Nataka kuwahimiza adhuhuri ya leo wapendwa, ya kwamba Mungu ni kweli, kama vile ambavyo hutuahidi ya kwamba mkono wake umeinuka ama uko juu yetu wakati tunapotoka na tunaporudi, tunapoimba ule wimbo ambao si wimbo kwa Kikuyu, na tunapo dance, tuamini hayo maneno. Bwana apewe sifa. Tusiimbe tu kwa sababu ya maybe ya kutumbuiza miili yetu. Tusiimbe tu kwa sababu mwenye anaongoza amesema tuimbe, bali imba ukiwa unaamini. Na zaidi pia neno la tuambia kwamba vifaa vyote vya vita vilivyotengenezwa kuelekezwa juu yako havitafaulu. Bwana asifiwe. Niliona vikikosa kufaulu kwa sababu walichotumia kuvunja kioo nacho sijui, kama walikuwa na pisto sijui, kama walikuwa na kisu sijui. Mungu alizuia nisiyaone hayo kwa sababu hakutaka nione hayo, alitaka nione wokovu wa mkono wake. Bwana apewe sifa. Nataka kuwahimiza tumuishie Bwana. Bwana apewe sifa. Tunaishi nyakati mbovu sana duniani ama katika nchi yetu, ya kwamba pesa ndio zimechukua kipaumbele katika maisha ya watu. Hata makanisa yanabomoka kwa sababu ya pesa kupewa kipaumbele. Boma zinabomoka kwa sababu ya pesa kupewa kipaumbele. Lakini iwapo sisi wenyewe tutampa Mungu kipaumbele katika maisha yetu, maisha yetu yataweza kusimama na tutanawiri. Tuamini na tuombe. Iwapo uko hapo na ungetaka tufanye maombi pamoja, na kualika hapa mbele, inua mkono wako juu uje tuombe pamoja, tuliitie jina la Bwana pamoja. Are you there? Unataka kumjua Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Njoo tufanye maombi pamoja. Baba, twasema ni asante. Twalisifu jina lako. Twakushukuru na twakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema kweli. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ulimtumia mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ametengwa katika jamii, ambaye alikuwa anaishi maisha ya uovu, maisha ya kuchukua waume wenyewe na kufanya yale alikuwa akifanya nao. Lakini Kristo ukamtumia huyu mwanamke kubadilisha maisha ya watu wengi. Hata wanafunzi wako walipokuja na kuona unaongea na mwanamke Msamaria ambao hawakuwa na uhusiano naye hata kidogo, wao walikubali na kumwamini na wakajua kwamba wewe ni Masihi. Tunakuomba adhuhuri ya leo Bwana, tuwezeshe katika maisha yetu, shuhuda za midomo yetu zikaweza kuwavutia wengi katika ufalme. Shuhuda zetu zikawaelekeze wengi kwa Kristo. Shuhuda zetu zikawaelekeze watu kwa kazi iliyomalizika msalabani. Shuhuda zetu zikawa ni kivutio cha wengi katika ufalme na katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaopitia katika maisha magumu, tunapowaelezea mambo ambayo tumeyapitia, magumu tuliyoyapitia na ukatushindania, ikawa ni ushuhuda wa kuwapa moyo Bwana. Tunapokutana na wagonjwa na tunawapa ushuhuda ya jinsi ambavyo tuligonjeka na ukatuponya kwa kukuamini, wakawa watu wa kupona na kukuamini. Tunapowahimiza wale ambao wamefiwa, tukiwaambia jinsi tulivyofiwa na ukatupa nguvu ya kuweza kustahimili, nao wanaweza kupata nguvu katika yale yote yanayotoka katika vinywa vyetu. Tunaomba ya kwamba Mfalme, yakawa ni ya kuelekeza watu kwako, sio kuelekeza watu sisi kwetu sisi wenyewe. Tuwaelekeze kwako wewe uliyemaliza kazi nzuri msalabani. Twakusifu na tukuabudu Bwana. Tunaomba ya kwamba neno lako likawa ni mbegu iliyoanguka kwenye mchanga mnono, ambako iliweza kuchipuka na kuzaa zaidi ya 100. Tunaomba ya kwamba tukaendelea kulitafakari neno lako hata tunapoondoka mahali hapa. Tunamkataza shetani ambaye hutugoja kule nje na kuiba neno tulilolisikia kwa njia ya kutulimbikiza mambo ambayo hutufanya tusahau yale ambayo umetunenea Bwana. Tunapokutana majaribu tusisahau neno lako Bwana. Tunapokutana upungufu wa fedha tusisahau neno lako Bwana, bali tuendelee kujenga katika hilo neno lako Mfalme. Twakusifu na twakuabudu. Ni kwake Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Bwana awabariki sana.